Mtazamaji wa News Update Media, kama ilivyo ada, sisi huwa hatukosi jambo, na siku hii ya leo tupo hapa katika wilaya ya Misungwi kwa mtoto Anisia Pauline ambaye yeye amefaulu kwenda kidato cha tano, lakini aliweza kupata changamoto ya kuweza kuozeshwa na wazazi wake. Kwa hiyo kabla ya tukio hilo halijafanyika, mkuu wa wilaya ya Misungwi ameweza kusikia na akaona kwamba si vyema kwa mtoto huyo aweze kufanyiwa kitendo kama hicho, na wakati siku zote tunaambiwa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Na hapa sasa hivi tupo katika familia yake ili kuweza kumchukua mtoto huyo aweze kwenda shule ambako anaenda kupokelewa katika wilaya Ukerewe, ambako huko ameweza kufaulu na amefaulu katika ufaulu wa Division 2 ikiwa ni sehemu ambayo ufaulu wa juu zaidi, lakini alitakiwa aolewe, hivyo wameamua kwamba ni vyema aweze kuendelea na shule, kwani ameweza kulisimamia swala hilo ni mkuu wa wilaya. Mimi ni Asha Muna nakuletea taarifa hii kutoka hapa Misungwi mwanzo mpaka mwisho, na kuomba ubaki na sisi ili uweze kujua nini ambacho kimejiri kwa mtoto Anisia Pauline ambaye sasa hivi imekuwa ni furaha kubwa kwake, kwani anaenda kuanza masomo yake rasmi ya kidato cha tano. Hii ni mara baada ya kuweza serikali kumsaidia juu ya ile tukio ambalo alitakiwa afanyiwe, tukio la kuolewa na mtu ambaye angeweza kwa namna moja namna nyingine kumkatisha ndoto zake.
Huyu ni mkuu wa wilaya Misungwi Paul Chacha. Hapa anaeleza kwa msisitizo tabia ya wanaume wanaopenda kuharibu maisha ya mtoto wa kike.
Baba mtu mzima mwanaume anaita mtoto wa kike mchumba, akamatwe kabla hajaenda mbele. Ndio vitu vitabia hivyo vinaanza, hatimaye wanakuja kuharibia watoto wazuri kama wenye akili nzuri. Mtu kwa kuridhisha nafsi yake anamharibia huyo mtoto maisha miaka yake yote. Sasa hivyo vitabia lazima tuvikomeshe. Mtu anaita mtoto mchumba, baadaye muite mwanangu, mdogo wangu, lakini anajisikia fahari kumuita mchumba, katoto kadogo tu. Kwa katoto kanakuwa na mentality kwamba kumbe uchumba ni kitu gani. Baadaye ajue kwamba ni huyu ni baba, mimi ni mdogo wake, huyu ni babangu, huyu ni mamangu, whatever and whatever.
Ni mtoto Anisia Pauline, binti ambaye ndoto zake zilienda kuzimwa mara baada ya kutolewa mahali, huku akiwa anatakiwa kuendelea na masomo ya kidato cha tano akiwa na ufaulu mzuri wa Division 2 ya pointi 20 katika masomo ya science na kuingia kwenye rekodi ya kuwa miongoni mwa watoto sita waliofaulu vizuri katika sekondari ya kijiji cha Mamae wilayani Misungwi. Hatimaye njia ya mafanikio ikaonekana upya mara baada ya mkuu wa wilaya kuingilia kati jambo hilo na kumpa msaada wa hali na mali. Hapa nikiwa na maana kutimiziwa mahitaji yote ya shule pamoja na ada ili tu afikie malengo yake ambayo anaenda kuyatimiza katika shule aliyochaguliwa wilayani Ukerewe na kuwa chini ya ulinzi mkali wa mkuu wa wilaya hiyo ili kuepusha changamoto ambazo zingeweza kujitokeza.
Unajua wananchi hawa ukiwashirikisha na ukiwaomba msaada wanakusaidia. Kwa hiyo mimi nilichoamua ni kuhakikisha namba zangu na taarifa kuhusu watoto wa kike, yeyote atakayemchezea mtoto wa kike tupate taarifa mapema, tuingilie kati tuweze kumsaidia kama huyu binti. Ni wananchi wa Samaria wema tu walisema, bwana, hapa inafanyika harusi kwa ajili ya kumpeleka mtoto aliyefaulu kwenda shule, anatakiwa aende kwa mume, badala aende shule anaenda kwa mume. Basi tukaamua kuingilia kati, hatimaye ndio mpaka leo unaona tunaamua kumsaidia ili isije ikatokea kwamba labda kuna kikwazo chochote. Manake kuna godoro hapo, kuna tranka, kuna madaftari, kuna ndala, kuna nguo za kawaida za kushindia kule, lakini ana hela taslim nimewapatia shilingi 300,000 ambayo kama kuna deficit yoyote basi wataweza kuicover. Yes. Naam. Lakini taarifa hizi kwa kweli ni za wananchi. Tunawashukuru sana wananchi. Ukiwashirikisha wananchi jambo, hakuna jambo linaweza kukwama, watakwambia tu. Ilikuwa bado, ila ilikuwa tayari wameshapokea mahali na wanajiandaa kumfanyia harusi kwa ajili ya kumwaga. Kwa hiyo tuliintervene kabla yote hayajaendelea. Na tuliwaambia hata hizo hela ambazo wamezichukua kwa ajili ya huyu mtoto kumwoza wazirudishe. Na namshukuru baba huyu, ni kweli alikiri amezipokea na ameshazirudisha. Mimi natoa wito kwa watu wa Misungwi, yani tabia kama hizo waache. Hawa watoto wahakikishe kwamba kila binadamu ameumbwa, Mungu ana malengo yake. Huyu mtoto ameonyesha jitihada kubwa sana ambazo anaweza akafikia malengo yake mazuri tu. Kwa hiyo kumuoza kwa umri huo wakati malengo yake ni kuendelea na shule ni kumkatili jitihada zake na malengo yake. Ndio maana tukaamua na tumeamua kuweka mguu chini kwamba watoto wote ambao wapo shule lazima wamalize shule na malengo yaliyopo wanayotarajia kuyafikia lazima wayafikie kwa msaada wa serikali. Na ndio kazi ya serikali kuhakikisha jambo lolote ambalo linaweza kumsibu raia kwa namna yoyote, kwa lika lolote, basi msaidie. Ndio maana tumekuja kumsaidia binti huyu.
Huyu askari nimeamua kumhifadhi, lakini nimempa masharti ahakikishe gharama zote za binti huyu mpaka anamaliza shule anazitoa, vinginevyo nitamripoti katika mamlaka zake za kinidhamu. Na najua majeshi yetu haya hayana mchezo kwa askari ambaye hana nidhamu kama huyo, lakini amekiri na ameomba radhi, naamini atatekeleza kama alivyoahidi. Vinginevyo serikali ni hii hii na jeshi ni hili hili, tutamripoti, hatua zitachukuliwa kulingana na mamlaka zake za kinidhamu.
Nao wazazi wa binti huyo walikuwa na haya ya kueleza.
Msukumo wa huyu binti, maana alikuja tu kuja kuposa huyo bwana, maana tuliletewa zile habari za kuja kuposa. Mimi naieleza tu serikali kwamba sitalirudia tena hili kosa, kwa maana hiki kitendo nilikuwa sitegemei kwamba kitatokea, lakini mimi ndo maana nazidi kutoa shukrani kwa mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote ambao uliojumuika hapa, kwa sababu kwa hiki kitendo ambacho kilichojitokeza hapa, mimi sitarudia tena kwa hicho kitendo. Na tena nasema kwamba na kwa ndugu zangu wote waliomo hata humu kijijini, na wenyewe itakuwa ni moja ya kujifunza kupitia familia yangu.
Mimi natoa shukurani tu kwa uongozi ambao umehudhuria hapa. Kwa kweli hili jambo tulifanya kwa kutotegemea, lakini ninashukuru uongozi kwa kuweza kutufahamisha, na sisi tumeona kumbe tulienda kinyume. Sasa mimi nasema mwanangu aende akasome na sitarudia tena, nimejifunza kwa kweli. Ninashukuru, sina mengi ya kusema. Sikulazimishwa. Kuna mama mmoja alikuja hapa kutuambia kakaangu anataka kuoa, na kweli tukakubali, lakini kupitia maamuzi ya yule binti alituambia mimi nataka niende chuo. Kwa kweli sisi tukaona chuo waga wanasoma huku wanaolewa. Sasa tukasema hivi, yule bwana tukaongea naye tukasema, lakini huyu binti ni mwanafunzi. Akasema mimi nitaenda nikamsomeshe. Tukasema je, usipomsomesha tutafanyaje? Akasema mara ya kwanza tumpeleke chuo miaka 2 ndo atamalizia, ili kujua kwamba mtoto wetu yuko shule. Ndo tukakubali. Tulikuwa na malengo ya kwamba aende chuo kwa malengo yake ambayo alikuwa amesema mimi naenda chuo.
Katika hatua nyingine, viongozi wa kielimu na kijamii wakatumia fursa hiyo kuiambia jamii juu ya vitendo hivyo na namna ambavyo inapaswa kubadilika ili kuokoa mtoto wa kike na kutimiza ndoto zake.
Kwa jina anaitwa Aziza Mango, ni afisa maendeleo ya wilaya ya Misungwi. Tuko hapa kwa ajili ya tukio la mtoto wetu ambaye alikuwa ameozeshwa badala ya kupelekwa shule, ambaye alitakiwa kwenda katika shule ya Ukerewe, lakini kwa bahati mbaya kilichotokea, wazazi wake wakawa wamemwozesha, kitu hiki ambacho ni hakikubariki kabisa katika jamii. Katika swala hili zima lililotokea, tunalikemea na hatupendi litokee kabisa katika jamii yetu, na hili tuko sambamba na mkuu wetu wa wilaya katika kuhakikisha kwamba watoto wote wanaofaulu wanapelekwa shule, na tutahakikisha tunafuatilia kwa familia moja baada ya nyingine. Na hapa tulipo, huyu mtoto ambaye alikuwa ameshaozeshwa tumeshajiandaa. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza safari ya kumpeleka shuleni ili aweze kuendelea na masomo yake kama kawaida, aweze kutimiza ndoto zake.
Kwa majina naitwa Hashim Chombo Zaidi. Mimi ni afisa elimu kata kata ya Igokelo, lakini mwenyekiti wa maafisa elimu kata wilaya ya Misungwi. Ninamwakilisha DO sekondari kwa sababu yuko safari, kwa hiyo amenituma ili niweze kumwakilisha. Binafsi nipende tu kumshukuru mkuu wa wilaya kwa namna ambavyo ameweka utaratibu wa kuhakikisha anafuatilia mienendo hasa ya watoto wa shule wakiwemo wa kike lakini na wa kiume. Ameweka mifumo ambayo inamwezesha kupata taarifa zote mbalimbali kutoka kwa wananchi, na sisi kama subordinates wake, na sisi tumeiga hilo, na sisi tunahakikisha kwamba huko chini na sisi tuna uwezo wa kupata taarifa haraka na kuziwasilisha pale pahala husika.
Kwa hiyo tunamshukuru kwa namna ambavyo anajitolea katika hili kuhakikisha kwamba anakisaidia kizazi cha Watanzania ambacho jamii yetu haitaki kuelewa, lakini sasa tunafikia hatua tunaenda kuwaforce waweze kuelewa. Kwa tukio hili, kwa niaba ya afisa elimu tunasikitika sana kwa kitendo hiki, kwa sababu mtoto huyu amekuwa na trendi nzuri ya masomo hapa shuleni na ni miongoni mwa watoto sita waliofaulu vizuri masomo ya sayansi. Kwa hiyo kwa kweli kitendo cha kumuozesha hakivumiliki na hatuwezi kukikubali. Kwa hiyo na sisi tunaungana na mkuu wa wilaya, lakini tunaiomba jamii ibadilike, ili tuweze kuwalea watoto wa kike hawa waweze kufikia hatima yao ya malengo yao.
Zaidi tu kwenye eneo langu la tarafa ya Misungwi nitafuatilia sana kwa kila familia, maana hili kwenye mwezi huu tu no, mwezi wa 8 na wa 9 huu ni matukio mawili. Kuna moja ilitokea hapo Mwanza Mwiso, mtoto wa form 2 wanamfanya send off ili aende Mpanda. Kwa bahati nzuri serikali ya wilaya iliingilia kati, hilo tukio likazimwa mara moja na mtoto akarudishwa shule. Na kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umesikia familia hii na watoto karibu 10. Watoto wa kike ni wangapi? Mwenye umri mkubwa ni ana umri gani sasa hivi ukimuondoa huyu?
Yupo mkubwa wao ni vijana
Nataka wasichana.
sana.
Umtoe Anisia. Anisia yeye ataenda kusoma.
Mwenye umri mkubwa, nimesema mwenye umri mkubwa yuko nani? Yuko jeshi sasa hivi,
Yuko jeshi.
wa kike yupo tena wa kike, na yeye yupo hapa anasoma hapa, yupo anategemea kuingia form.
Nitakufuatilia. Maana kama mtu aliyefaulu kaamua muuze, je, ambaye yuko form 2 ambaye kaingia form 3 si mtu mzima huyo? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na imani tukio hili haitajitokeza tena, nitaifuatilia mno. Tena kwa bahati nzuri hapa njiani nitafuatilia sana. Nachokuomba au nachoomba, naombeni tubadilike.
Nipo hapa katika familia ya Anisia Pauline ambaye mtoto aliyesadikiwa kuwa alitakiwa aozeshwe na asipelekwe shule, lakini hapa sasa hivi ameweza kusaidiwa na mkuu wa wilaya Misungwi, na hapa amepewa vifaa vyote vya shuleni na anaelekea katika wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya kuanza masomo rasmi na kuweza kuondokana na hiyo changamoto ya kuweza kuolewa na kukatisha masomo yake. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media. Asante kwa kufuatia taarifa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutoka hapa Misungwi.